Sa ay
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wala iba sa
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
katangian
Bismillahir rahmanir rahim.
sa dahil sila
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak.
Kapatid ay ang pangangailangan ng ibang Diyos na sasambahin maliban sa Allah, ito ay isang kaitaas ng Diyos.
Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra.
Tayo ay
Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
ang
Sadaqallahul azim.
kung saan ay katotohanan ang
Namwalika Sheikh Saidi Mtatuu aanze kutolea mawaidha leo inshallah.
sa ay sa kanila ay dapat na iniisip at sa iba. Ang mga bata, hindi pa nila alam ang pamilya, kaya sila ay maliligtas. So, ito po yung mga aklat na ipinamimigay namin sa Islamic Center.
Kaa kwa nyuma.
Ang dito rin. Ang ang mga pangangailangan at ay sila po ng konting kalimutan at sa mga may relihiyon. At ganun din, itong aklat na ito sa illegal na nila na nawala ng Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah. At ganun din, ang tinatawag na sapat ang tunay na relihiyon na sinabi ay malayang mag-isipan, magtanong.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia mpaka hivi sasa bado tunaendelea kutumia pumzi aliyotujalia yeye, na bado tunaendelea kumkumbuka yeye subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la kumshukuru yeye na kumtukuza na kuomba vile vile azidi kutuweka katika taa yake mpaka siku ambayo roho zetu zitatoka katika viwiliwili vyetu inshallah. Ndugu zangu katika imani, ama leo katika ukumbusho wangu kwenu ninyi pamoja na nafsi yangu vile vile, tutakuwa ni wenye kuangalia hadithi moja, hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumza kwa kupigia mfano, kwa sababu ukizungumza ukapigia mfano katika vitu ambavyo vinatuzunguka sisi, basi inawezekana kwamba wale wanaokusikiliza basi wakapata faida kubwa na ujumbe ukafika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hadithi hii imekuja katika kupigia mfano. Katika mfano huo basi tutapata vitu vingi ambavyo vinatokana na mfano huo, ndugu zangu katika imani. Na hadithi yenyewe ni hadithi ambayo imepokewa na sahaba mtukufu ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu.
Hadithi hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema innama mathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili almisk wa nafikhi alkir, fahamilu almiski imma an yuhdiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, wa nafikhu alkir imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida rihan khabitha. Muttafaqun alayh. Hadithi hii ambayo ameipokea sahaba huyu Abu Musa al-Ash'ari anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alizungumza akasema, hakika mfano wa rafiki aliye mzuri, mfano wa kukaa na rafiki ambaye ni mzuri, na vile vile na kikao cha kukaa na rafiki ambaye ni mbaya, akasema kwamba ni sawasawa na yule mtu aliyebeba manukato, na vile vile ni sawasawa na mtu ambaye anafanya kazi ya kufua vyuma. Hawa ni watu wawili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatolea mfano. Mfano wa kikao na rafiki aliye mzuri na mfano wa kikao na rafiki aliye mbaya. Akasema kwamba yule rafiki aliye mzuri ni sawasawa na yule mbebaji wa manukato, na rafiki aliye mbaya ni sawasawa na yule mfua vyuma. Akaendelea akasema, ama yule ambaye ni mbebaji wa uturu aliyebeba manukato, anasema ima anaweza akakugawia yale manukato aliyekuwa nayo, yale aliyeyabeba. Inawezekana mkakutana naye basi akakugawia katika yale manukato, kwa maana akakugawia na wewe ukatumia, ukaweka katika nguo zako, basi ukawa unatoa harufu nzuri kabisa. Ima vile vile anaweza akakuuzia ukanunua. Ima akasema ukapata harufu iliyo nzuri kutoka kwake, kwa maana hajakugawia wala hujanunua, lakini maadamu uko naye na yeye amebeba manukato, utapata harufu nzuri kutoka kwake. Hili ni jambo ambalo ni waqi. Nadhani kila mmoja wetu katika mfano huu uko wazi kabisa. Wewe fananisha kwamba wewe hujaweka manukato katika nguo zako, lakini mwenzako aliyokaa jirani nguo zake ameweka manukato. Unajisikia vipi wakati umekaa pale? Ni kana kwamba na wewe umeweka manukato katika nguo zako, unapata harufu nzuri kutoka kwake. Na inaweza ikatokea kabisa kama umeipenda harufu hiyo, basi ukamwambia, ndugu yangu, haya manukato umenunua sehemu gani bwana, na mimi nikanunue bwana, ananipendeza sana. Huyo ni mtu ambaye ni rafiki aliye mzuri, ukakaa naye. Akasema ama yule mfua vyuma. Mfua vyuma nadhani anafahamika ndugu zangu katika imani, hasa katika nchi zetu kuna wale watu ambao wanafanya kazi za kutengeneza visu, mapanga, mikuki na vitu mbalimbali. Wana vyombo vyao, ima ni vya kizamani au ni vya kisasa, vya kuweza kupuliza ule moto, na wameweka na vyuma ili moto uweze kuwaka zaidi na kile chuma kiweze kupata moto na kiweze kulainika wakati anakigonga kiwe laini. Ni maarufu sana. Kwa hiyo akasema kwamba huyu ambaye ni mfua vyuma, wakati anafanya kazi yake kupuliza ule moto ule, basi kuna cheche ambazo zinatoka katika moto ule. Ima ukakaa naye huyu mtu, anasema kwamba yawezekana akakuchomea nguo zako kutokana na zile cheche ambazo zinatoka katika ule moto ambao anauchochea na kile kichocheo.
Akakuchomea nguo au ukapata harufu mbaya kutoka katika sehemu hiyo ya kupuliza ule moto. Huyu ni yule ambaye ni rafiki aliye mbaya. Hadithi hii ndugu zangu katika imani iko katika Bukhari na Muslim. Sasa mfano huu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuzungumza tu basi akauacha, au ana maana gani Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mafunzo gani yanapatikana katika hadithi hii au katika mfano hii aliyoitolea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, hapa kuna somo ambalo ni kubwa. Kuna somo ambalo linatakikana anayesikiliza aweze kuchukua somo hilo. Anakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna hadithi nyingine kabla sijaingia katika hadithi hii kuichambua, anasema hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalif. Anasema kwamba mtu yumo katika dini ya rafiki yake. Mtu yumo katika dini ya rafiki yake, basi naangalie mmoja wenu ni nani ambaye atamfanya kuwa ni rafiki. Hadithi hii inaungana na hadithi hii ya mwanzo, ndugu zangu katika imani, kwamba mtu yumo katika dini ya rafiki yake, basi kama ni hivyo, basi aangalie mmoja wenu ni nani ambaye atamfanya kwamba ni rafiki yake, ili dini yake iweze kusimama vizuri. Aangalie ni nani ambaye atamfanya kuwa ni rafiki, rafiki wa kutembea naye, rafiki wa kukaa naye, kuzungumza naye, rafiki wa kufanya shughuli naye, rafiki wa kuweza kuamiliana katika miamala mbalimbali. Angalie mmoja wenu ni nani ambaye atamfanya kwamba ni rafiki. Ndugu zangu, katika hadithi hii kama tunavyofahamu, katika maisha ambayo tunaishi, ndugu zangu katika imani, katika mazingira ambayo tunaishi ni maisha ambayo yamezungukwa na mambo mbalimbali. Ima katika mazingira hayo yaweze kukusukuma wewe uende katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kinyume chake yale mazingira yanaweza yakakusukuma wewe ukaenda katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto huo. Ni yale mazingira ambayo unaishi yanaweza yakatumbukiza katika moja ya sehemu hizi mbili. Kwa sababu gani? Anasema miongoni mwa bia ambayo tunayoishi, ukiwa na marafiki zako, ukiwa na majirani zako waliokuzunguka. Majirani wanakusudiwa kwamba pale unakoishi wewe, mathalani nyumba yako unazungukwa na majirani, au nyumba ni moja umepanga, kuna wapangaji wengine, au vile vile katika kazi yako unafanya kazi, kuna wengine leo wamekuzunguka wanafanya kazi pembezoni mwako, au katika shughuli ya aina yoyote umezungukwa na watu ambao wako katika akhlaki mbalimbali, na vile vile na watu wa karibu. Anasema wale ambao utakaa nao, wale ambao utakesha nao, utakaa muda mwingi wa usiku na kesha nao, unazungumza nao, utasafiri nao vile vile, au ukafanya miamala mbalimbali, ima ya biashara na mambo mbalimbali ambayo yanawafanya watu wawe pamoja. Asema katika vitu hivi ima vitakusaidia wewe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, au vinaweza vikakusababishia wewe ukaingia katika moto wa Jahannam moja kwa moja. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu anatakikana achague rafiki. Anatakiwa achague rafiki aliye mzuri, yule ambaye atakuwa ni mwenye kumzunguka, yule ambaye atakuwa anatafuta ushauri kwake yeye, yule ambaye atakuwa anakaa anazungumza naye.
Anatakiwa achague rafiki aliye mzuri ili aweze kuepukana na madhara haya ambayo yatapatikana katika mazingira ambayo anaishi. Kinyume na hivyo, ndugu zangu katika imani, utakuwa umetumbukia katika janga ambalo itakuwa ni kubwa, kama tutakavyokuja kuona katika mazungumzo yetu kwamba ni kitu gani ambacho mtu anaweza akatumbukia pale ambapo atakuwa na marafiki wasiokuwa ni wazuri. Kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Kwa sababu moyo siku zote, moyo unaweza ukasikia neno likiwa ni zuri au ni baya. Moyo kama tunavyofahamu kwamba ni wenye kubadilika, neno linaweza likaingia kwa nguvu katika moyo wako, hata kama ni baya, basi moyo wako ukachukua na ukalipenda jambo hilo, ukachukua kisha ukalipenda jambo hilo, kwa sababu moyo unaamrisha yaliyo mabaya. Moyo unapenda liwe ni zuri liwe ni baya, moyo unapenda, ndugu zangu katika imani. Lakini moyo huu usipouwekea mazingira ambayo ni mazuri, utaingia katika majanga ambayo huwezi ukaja kutoka hata siku moja, ndugu zangu katika imani. Sasa angalia, miongoni mwa marafiki ambao wanamzunguka mtu wako wengi sana, lakini mimi nimeorodhesha kiasi kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Kwanza kabisa, kabla hatujaingia kwa wale wanadamu ambao ni marafiki wa sawasawa, kuna rafiki mwingine ambaye utamuona kama si mtu lakini ni mtu. Hizi simu, ndugu zangu katika imani, simu ni simu, lakini ni rafiki ambaye ni wa karibu yako vibaya mno. Simu ni rafiki wa karibu sana kwako wewe. Simu imebeba watu wengi sana, wanawezekana wakawa ni wazuri na inawezekana wakawa ni wabaya, wamo humo humo katika simu. Watakuwa ni wenye kukuelekeza ufanye nini na uache nini. Katika simu, ndugu zangu katika imani, tuna magrupu yako mengi sana. Kuna watu ambao tumewaweka mmoja mmoja, ukachukua namba ya fulani, bwana, tutawasiliana katika WhatsApp, tutawasiliana katika kadha, tutawasiliana sijui, yani katika sehemu nyingi tu. Kuna hizi za kupiga laini zile, sijui Tango, sijui Imo na mengine mengi. Sasa usubirie sasa kile ambacho utakipata kutoka kwa hao watu, ima katika grupu la watu wengi au ni mtu mmoja mmoja. Na vile vile kuna vitu vingine vinapatikana katika simu ambavyo vimeshawekwa, ni programu ambayo ni maalum imewekwa. Wewe unaweza ukaingia wakati wowote madamu una neti, ukavitua vile vitu, ukaviangalia na ukavisikiliza. Kama utakuwa umefungua ukasikiliza yaliyo mazuri, fabiha wa neema. Lakini itakuwa ni hasara iliyo kubwa sana, ndugu zangu katika imani, mtu akaingia katika hivyo vitu akachukua vile ambavyo ni vibaya. Ujue umechagua rafiki aliye mbaya, ima anaweza akakuchomea nguo zako au ukapata harufu iliyo mbaya kutoka kwake. Fua vyuma huyo. Katika YouTube, ndugu zangu, ukiingia utapata kila uchafu na utapata kila ambacho ni kizuri. Tena wewe mwenyewe unachagua. Ukiwa peke yako, inawezekana uko chumbani, uko peke yako, unachagua mwenyewe kwamba niangalie nini. Ukaingia katika mabaya, umemchagua rafiki ambaye ni YouTube, akawa anakuelekeza katika mabaya, ukayasikiliza na ukayaona mengine na kuyasikiliza moja kwa moja, ujue wewe umechagua sehemu ambayo ni mbaya. Umechagua rafiki ambaye ni mbaya, hafai kuchaguliwa. Simu, ndugu zangu katika imani, katika simu, katika magrupu utakuta watu wanatuma faida nyingi sana. Hutuba imetolewa sehemu mbali, Kenya, Tanzania, wapi, Uganda, hata Marekani kule. Hutuba imetolewa, inatupwa pale, unaisikiliza. Unasikiliza mawaidha mbalimbali, unasikiliza Qur'ani, unasikiliza, unaangalia vitu ambavyo vinaleta faida katika dini yako na katika dunia yako. Lakini katika simu hiyo hiyo watu wanatumia katika kuwagawanya watu, katika kuwapa watu fikra ambazo ni mbaya za kumuondoa katika dini yake iliyo sahihi, kumpeleka katika dini ambayo ni upotevu na ya kuweza kumuingiza katika moto wa Jahannam milele na milele. Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo rafiki huyu, ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu amwangalie kwamba atamtumia vipi. Uko huru kabisa, lakini rudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye atakuwa ni mwenye kumchagua rafiki aliye mzuri atakuwa ni kama vile yule mbebaji wa manukato ambaye anaweza akakugawia au anaweza akakuuzia au kapata harufu nzuri kutoka kwake. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ama sehemu nyingine, rafiki ambaye ni mbaya. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia katika mambo ambayo yanafanyika yaliyo maovu, mathalan katika vilevya, ima ni madawa ya kulevya kwa aina zake zote, au bangi katika hayo madawa hayo, au mtu alikuwa havuti sigara akawa anavuta, na pombe na vitu vingi kabisa katika vilevya. Ukiwaangalia watu wanayekunywa, ukimuuliza ulianza vipi, atakwambia kwamba nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anakunywa, nikawa niko naye, basi akawa ananishawishi, onja bwana kidogo, hamna tatizo na nini bwana, mimi siwezi kunywa bwana, mimi siwezi kunywa, mpaka inafikia akaonja na akasikia utamu ule, akaendelea naye. Walio wengi, jaribu fuatilia, ulizia, katika 10 labda atakwambia sababu nyingine, hawezi wakafika watatu au wanne, lakini walio wengi watakwambia kwamba nilikuwa na rafiki zangu walikuwa wanatumia bangi. Watu wanatumia bangi kutokana na marafiki waliowachagua ni wabaya, wakakaa vijiweni, yeye anajidai kwamba situmii, natumia sigara ya kawaida, pamoja na kwamba ni haramu, siwezi kutumia hiyo. Ataenda atamwambia changanya kidogo bwana, hamna tatizo, kidogo tuchanganya, inakuweka sawa. Anaweka, mara anaanza kutumia yenyewe moja kwa moja, ikawa ni mlevi wa kwenda mbele. Madawa haya ya kulevya, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atunusuru nayo sana. Vijana hivi leo wanaona ndio kama vile asipotumia vitu kama hivyo yeye sio mtu, yeye si kijana, hafahamiki kama kijana, wanavyodhani wao kwa akili zao. Lakini ni vitu ambavyo ni hatari, hatari ya hali ya juu sana, vinaharibu ile akili yake. Ni katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba ni vitu ambavyo vinatakiwa vihifadhiwe, miongoni mwao ni akili. Lakini wakaingia katika kuchafua akili zao mpaka ikafikia wasimjue na Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini kwa wao, wakaendelea kuyafanya maovu bila wao kujijua. Watu ambao wanatumia vilevya hivi, ndugu zangu katika imani, sababu yake kubwa sana ni kukaa katika vikao ambavyo si vya watu wema, sio vile vikao vya watu ambao ni waheri. Kwa maana watu wanaingia katika vitu kama hivyo. Hiyo ni sehemu moja. Tukija katika sehemu nyingine, watu kufanya umalaya, watu wakafanya ukahaba. Ukiangalia sababu yote hiyo ni kwamba wamechagua marafiki ambao si wazuri, marafiki ambao wanawashauri vibaya, mpaka na wao wakaingia katika vitu kama hivyo. Mimi siku moja Kwa masikio yangu mwenyewe, kuna binti mmoja anaulizwa, yeye anajiuza, anafanya kazi ya kuuza mwili wake. Anaulizwa na mtangazaji kwamba wewe kwa nini unafanya kazi hii? Na ulianza vipi kazi hii mpaka ukaingia katika shughuli kama hizi? Angalia jawabu, ndugu zangu katika imani. Akamwambia kwamba mimi kazi hii nilianza, kulikuwa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya kazi hii. Rafiki yangu huyo mara nyingi tulikuwa tunazungumza naye akirudi katika shughuli zake, katika mambo ya maisha. Basi akawa ananishawishi kuniambia kwamba wewe unakaa mwili wako ulivyo, mwili wa pesa, ukitoka tu huwezi ukakosa mtu wa kuweza kushika mkono. Mimi kila siku nikitoka nikirudi nina zaidi ya 200,000 300,000 kila siku. Kila siku nasomesha watoto, wazazi wangu hawana tabu, na wahudumia. Mimi mwenyewe ndo kabisa kama unavyoniona, kila kitu ambacho nakihitaji nakipata. Sasa wewe utakaa hivyo, huna kazi yoyote? Asema kwamba baada ya kuniambia hivyo sikumkubalia, kutokana na kwamba jambo hilo mimi sijalizoea na silitaki. Kwa sababu alikuwa na rafiki yake, anasema kwamba akaendelea kunishawishi mpaka nikasema kwamba ngoja nijaribu na mimi, mpaka akaingia naye akawa ni mzoefu katika shughuli kama hizo. Mpaka ikafikia mtangazaji anamwambia kwamba hivi wewe unafanya jambo kama hili, unakutana na watu wa aina mbalimbali, huogopi kwamba utapata maradhi? Anasema hilo wala mimi siangalii hayo, mimi siangalii, ninachoangalia kwamba tumekubaliana pesa nipate, basi nikapata, bahati mbaya, lakini hilo mimi siliangalia. Huu ni mtihani wa kufanya nini? Kuwa na rafiki aliye mbaya, ndugu zangu katika imani. Rafiki akiwa ni mbaya atakutumbukiza katika yale ambayo anayafanya katika mabaya. Sio hao tu, ndugu zangu katika imani. Huwa ukiangalia vibaka, wezi, watu wanaofanya ujambazi, Hivi vitu vyote hivi sio kwamba labda mtu aliingia tu moja kwa moja akaanza kufanya. Hapana, kuna watu ambao walikuwa pembezoni mwake wanamwelekeza kwamba bwana wewe ukipasua hapa basi umeshatoka. Kwa nini tusifanye kazi hii bwana? Kama nilivyowaambia mwanzo kwamba moyo unapenda vitu ambavyo ni vya anasa. Moyo unabadilika. Leo hii umegoma, lakini kesho moyo umebadilika ukakubali jambo hilo. Watu wanafanya hivi vitu, wanaiba, wanafanya ujambazi, wanadokoa na kufanya vitu mbalimbali kutokana na wale marafiki ambao wanakaa nao, ndugu zangu katika imani. Sio hao tu, ukija kwa watu ambao wanaoendea wenzao kinyume na maumbile, tena wanaume wanaume, wanawake kwa wanawake. Hili jambo linafanywa baada ya kwamba watu wamekaa wakashauriana, wakapewa ushauri na wale ambao walikuwa wanafanya jambo hilo, na wao wakaamua kujiingiza katika vitu kama hivyo, wakamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na marafiki walio wabaya, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo marafiki walio wabaya lazima watakutumbukiza katika mambo ambayo ni mabaya yasiyofaa, ndugu zangu katika imani. Lakini tukirudi katika upande wa pili, mtu akawa anasuhubiana na watu ambao ni waheri, ukawa unasuhubiana na maulama, watu wenye elimu, unakaa nao wanakupa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukasuhubiana na watu ambao ni wema, watu ambao wanafanya mema, mtu anafanya ibada, akhlaki zake ni nzuri, ukiwa naye hata kama we ni mwovu huwezi ukafanya uovu mbele yake. Kwanza wewe mwenyewe hata kabla yeye hajakukataza, basi utakuwa ni mwenye kuogopa kwamba siwezi nikafanya jambo hili mbele ya huyu mtu ambaye ni mwema, mtu Ambaye anafanya kheri, siwezi nikafanya uovu hata siku moja. Kwa sababu nini? Umekaa na mtu ambaye ni mwema. Kama ulikuwa uswali, aliye mwema atakwambia ndugu yangu, inabidi tuswali bwana. Haya maisha ni ya kupita ndugu yangu, tujitahidi kufanya ibada. Utaingia katika kufanya ibada. Kwa sababu gani? Umesuhubiana na mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mtu wa kheri. Kama ulikuwa unafanya maovu, atakwambia ndugu yangu, maovu haya hafai. Haya ni kwanza unamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hapendi vitu kama hivi. Basi utakuta mtu kidogo kidogo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anatengemana kuwa ni mtu ambaye ni mzuri kabisa, na mpaka mtu mwingine anastaajabu, fulani alikuwa hivyo hivi, imekuwaje mpaka akafikia katika hali kama hii? Ni kwa sababu gani? Amekaa na mtu aliye mwema akamtengeneza, akapata harufu nzuri kutoka kwa huyo mtu. Kwa hiyo watu kukaa na watu walio wema, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni zuri sana. Lakini hivi leo utakuta kijana akimwona labda mwenzake, kijana mwenzake labda amekaa katika mandhari ya Uislamu, mathalan kavaa hata kanzu na kofia yake mashallah, yeye akaona siwezi katembea na wewe shekhe, itawezekana vipi? Nikifanya tu jambo kidogo anakataza, siwezi kutembea naye au siwezi kukaa naye. Anataka akitembea njiani, basi wakipita mabinti, basi aweze kuwafanyia mambo ambayo anataka kuyafanya, kwa sababu anajua ukitembea na yeye hawezi kufanya jambo kama hilo. Huyo amejinyima kheri ambayo ni kubwa, ndugu zangu katika imani. Lakini mtu anatakiwa alazimiane na watu wema, alazimiane na watu ambao ni wa kweli, ambao hawasemi uongo. Ikifikia yeye kuzungumza uongo, basi afikie yule ambaye ni mwema kumkataza katika hayo ambayo anayafanya. Hii ndio kheri ambayo inatakikana watu wawe nayo, ndugu zangu katika imani, mtu kusuhubiana na watu walio wema, na ndio inatakikana hata sisi familia zetu, watoto wetu. Watoto wanatoka mitaani wanacheza, unatakiwa mzazi ujue kwamba mtoto wangu anacheza na mtoto gani, anacheza na watu wa namna gani. Inawezekana kwamba wale wanacheza basi wana tabia ambazo ni mbovu, wakamwambukiza yule mtoto wako. Siku mbili tatu naona nyumbani mtoto analeta vitu ambavyo ni vya ajabu. Ni nini? Amekaa na wale ambao ni watoto wenye tabia ambazo ni mbovu, wakamwambukiza na yule ambaye ni wa kwako. Kwa hiyo hata kwa upande wa watoto wetu inatakikana naye tuwaangalizie wale watu ambao wanaweza wakacheza naye, kwamba kama unataka kucheza kacheza na fulani. So unajua kwamba yule mtoto ambaye ana adabu, mtoto ambaye hana mambo ambayo ni ya ajabu ajabu. Kuna watoto wengine anaweza kufanya jambo la ajabu, ni mtoto mdogo, lakini ukaona jambo kubwa vibaya mno, kama vile limefanywa na mtu ambaye ni mzima. Ni kutokana na kwamba wamerithi ima kutoka kwa wenzao ambao wamefanya waliowatangulia, au wamerithi labda kwa wazazi wao, au wamerithi kwa watu fulani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ndugu zangu katika imani inatakikana sisi tuwe macho sana katika vitu kama hivi, ili tuweze kusalimika na wale watu ambao ni wenye kufanya yaliyo maovu. Kisha Ibn al-Qayyim rahimahullah amewagawanya marafiki katika sehemu tatu. Akasema kwamba marafiki wako aina tatu. Asema rafiki wa kwanza, yeye akamfananisha, anasema kwamba ni kama vile ni chakula ambacho hakina budi mtu kukila. Rafiki wa kwanza amesema kwamba huyo ni kalghadha la budda minhu, ni kama vile chakula ambacho hakina budi mtu kukitumia. Huyo ni rafiki gani? Rafiki aliye mwema. Asema ni kama vile chakula ambacho mtu haina budi kukipata hicho chakula. Kwa hiyo rafiki aliye mwema ni kama chakula chako. Ukiwa karibu naye utashiba katika maneno mazuri, utashiba katika akhlaki ambazo ni nzuri, utashiba katika mawaidha yaliyo mazuri, utashiba katika kila kitu. Akasema rafiki wa pili, asema kwamba kadawa yuhtaja ilayhi wakati duna waqti. Anasema rafiki wa pili ni kama vile dawa, dawa ambayo inahitajika wakati fulani na wakati fulani haihitajiki. Kwa maana ukiwa na maradhi wahitajia dawa, kama huna maradhi huwezi kuhitajia dawa. Sema rafiki wa pili ndio huyu, kwamba ukiwa na jambo ambalo limekutatiza, jambo ambalo linakuingiza katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamwendea wakati huo ndio unamhitaji huyu, ukamwendea rafiki huyo akakuelekeza katika mambo ambayo ni mazuri, akakuondoshea ishkalati katika yale ambayo yalikuwa yanakusumbua, basi ukabaki katika mstari ambao ni wasawasawa wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni wa pili. Asema rafiki wa tatu, asema kadai, ni kama vile nini? Maradhi. La yuhtaji li qat. Anasema kwamba rafiki wa tatu ni kama vile ni ugonjwa, ugonjwa ambao hauhitajiki kabisa hata siku moja. Huyu rafiki ambaye ni mbaya, rafiki ambaye hafai hata kidogo, ni maradhi kabisa huyu. Ukiwa naye amekuambukiza, ukisuhubiana naye huchukui muda umeshakwisha. Huyu ni rafiki ambaye ni mbaya, hafai kabisa kuonekana. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa aangalie kwamba ni nani ambaye naweza nikasuhubiana naye, ni nani ambaye naweza nikapata faida kwake yeye. Lakini utakuta mtu anafahamu kabisa fulani ni mtu hafai, hafai hata kidogo, nikitembea naye moja kwa moja nitaambukizwa na mambo mengine na watu watanituhumu katika mambo fulani, lakini kutokana labda ni mtu ambaye labda wamezoeana, akaona aibu, basi akasuhubiana naye, lazima watavuna vitu ambavyo ni vibaya katika imani. Kwa hiyo akiwa ni mtu ambaye ni mwovu, ana mambo yake ambayo ni machafu, basi kinachotakiwa wewe utakiwa ujiepushe naye, wala usiwe karibu naye, kwa sababu atakupa kitu ambacho huwezi ukaja ukang'atuka katika jambo kama hilo. Ndugu katika imani, tuangalie mfano mwingine wa kuonesha kwamba rafiki akiwa ni mbaya atakuingiza katika jambo ambalo ni hatari la kuweza kuingia katika moto wa jahannam milele na milele. Angalia maukifu ambayo ameelezea au imeelezea tarehe kwamba ukisuhubiana na mtu ambaye ni mbaya, ukakaa na mtu ambaye ni mbaya, utaathirika vibaya. Ni katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim katika sahihi zao, anasema kwamba pale alipohudhuriwa Abu Talib na maradhi, baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema pale alipofikiwa na maradhi, kama tunavyofahamu kwamba Abu Talib alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa anajitahidi katika kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika madhila mbalimbali ili asifanyiwe na Makuraishi, pamoja na kwamba yeye Uislamu aliukataa, lakini kutokana kwamba ni mtoto wa ndugu yake, ni katika damu yao, basi alikuwa anamnusuru katika mambo mengi sana kama mnavyofahamu katika tarehe. Lakini pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa jitihada kubwa sana katika kumshawishi aweze kuacha ukafiri aingie katika Uislamu. Sasa anasema kwamba pale maradhi yalipokuwa yamemshika, tena maradhi ambayo ya kuweza kumwondoa katika dunia, anasema kwamba alienda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake wakati ni mgonjwa, lakini alipofika pale nyumbani kwake Abu Talib asema akawakuta mabwana wawili ambaye ni Abu Jahl na vile na Abdullah ibn Umayya ibn al-Mughira. Alipowakuta wale mabwana wawili, Abu Jahl maarufu ndio mkubwa wa Quraish wakati huo, na huyu bwana mwingine ni mtu mkubwa tu. Alipomkuta hawa wawili wamekaa kwa baba yake mdogo Abu Talib, kama kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika akaanza kumwambia baba yake mdogo, baba yangu, sema la ilaha illa Allah.
Sema la ilaha illa Allah, neno hili mimi nitakushuhudia kwa hili neno kwa wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaongoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale mabwana wawili wamekaa pembezoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa dawa kwa baba yake, huenda akatamka neno la la ilaha illa Allah aweze kuongoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingie katika Uislamu. Wale mabwana wawili ambao walikuwa marafiki zake, baba yake mdogo huyo Abu Talib, wakamwambia Abu Talib, hivi wewe unataka kuacha mila ya baba yako? Unataka kuacha mila ya baba yako umfuate huyu mtoto? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, hakuacha kumfahamisha, akamwambia, ee baba yangu, sema la ilaha illa Allah, hili neno litakuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wanaendelea kumwambia, hivi wewe unataka kuacha mila ya baba yako wewe ufuate huyu mtoto huyu? Allahu Akbar. Mpaka mwishoni akasema kwamba mimi niko katika mila ya baba yangu, kwa maana kwamba nimeukataa Uislamu. Amekataa kusema la ilaha illa Allah, akasema neno hilo na mauti akamchukua. Athari hii ndugu zangu katika imani imepatikana kwa sababu gani? Kutokana na marafiki walio waovu. Marafiki hawa wawili wameshindwa kumwokoa rafiki yao watatu katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakambakisha katika ukafiri, akafa hali ya kuwa si Muislamu, na ujumbe ukamfikia akaukataa. Kwa sababu gani? Ya marafiki walio wabaya. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi katika hivi leo utakuta mtu labda kijana wake mashallah anajua dini, amesoma kidogo akaufahamu Uislamu, mzazi wake labda hajui chochote katika Uislamu, hata ibada labda haswali kabisa, au anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, au akawa anaswali alhamdulillah, lakini akawa anafanya mambo mengine ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengine mabaya. Kijana akajua Uislamu, shiriki ni mbaya, akasoma aya zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe shiriki, atasamehe madhambi mengine, na mtu akafa katika shiriki, basi yeye ni katika moto moja kwa moja. Akajua hilo, akaenda kwa baba yake akamfahamisha, baba yangu, hili ambalo unalifanya si sawa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amekataza jambo kama hili la kumshirikisha, acha kufanya jambo hili baba yangu. Ikatokea wakasikia rafiki zake ambao wako katika utaratibu kama yeye, basi wakamwambia, hivi wewe tangia sisi tuanze miaka nenda rudi, huyu katoto kadogo umekazaa juzi tu, leo kana kufundisha Uislamu, yeye anajua Uislamu wapi? Mzee kwa bahati mbaya akawa ni mwenye kuangalia hawa za nafsi zake na kuangalia rafiki zake, basi akaona kwamba abaki katika ushirikina na akaondoka katika hali kama hiyo. Ni mtihani ulio mzito ndugu zangu katika imani. Rafiki aliye mzuri ni rafiki ambaye anakuongoza katika mambo ya kheri, rafiki ambaye ukifanya kosa na kuelekeza katika kosa lile ambalo umefanya kwamba hili ni kosa, fanya hili ni sahihi. Huyo ndio rafiki ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Abu Talib akafa hali ya kuwa umeukataa Uislamu kutokana na nini? Athari za marafiki walio wabaya. Ndugu zangu katika imani, hii ni hatari ambayo ni kubwa sana, ambayo inatokea katika watu walio wengi katika dunia hivi ya leo. Ndugu zangu katika imani, hali kama hii ya marafiki walio wabaya, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema kwamba al-akhlaq yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, kwamba marafiki siku hiyo, siku ya Kiyama, baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa ni maadui isipokuwa wale wacha Mungu. Kwa maana kwamba kama rafiki alikuwa ni mbaya hapa duniani, basi huyo huyo siku hiyo ya mwisho mtakuwa ni wenye kugombana, mtagombana, isipokuwa wacha Mungu tu ndio watakuwa wako pamoja, wanaendelea kupata zile starehe ambazo zimeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yao.
Wacha Mungu tu. Lakini marafiki walio waovu wao watakuwa ni wenye kugombana siku hiyo, ndugu zangu katika imani, watakuwa ni maadui wao kwa wao. Ndio maana tunapata kwamba mtu ambaye ni dhalim, ambaye atajuta siku ya Kiyama, ni yule ambaye alichagua rafiki aliye mbaya, ndugu zangu katika imani, akampoteza, akamwachisha ile njia ya sawasawa, basi akaingia katika upotevu na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Furqan aya 27 mpaka 29, anasema kwamba wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Anasema kwamba siku ya Kiyama watasema wale madhalim ambao wamedhulumu nafsi zao wakachagua marafiki walio wabaya, asema kwamba watakuwa ni wenye kuuma mikono yao, wanasema ole wetu, lau ningemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba njia aliyoifuata na mimi nikaifuata, ningefuata njia aliyekuwa ameifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa ni kheri kwangu mimi. Anaanza kulalamika, anasema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, anasema kwamba nimeangamia wale wangu mimi, lau nisingemfanya fulani kwamba ni rafiki yangu. Analalamika siku hiyo kwamba lau nisingemfanya fulani kwamba ni rafiki yangu wa kutembea naye, wa kushauriana naye, wa kukesha naye, fulani ndio ambaye amenipoteza mimi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, amenipoteza mimi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, amenipoteza mimi katika kufuata uongofu, amenipoteza mimi katika kufuata Qur'ani baada ya kwamba uongofu umenijia mimi. Lakini wakana shaitanu lilinsani khadhula, lakini shaitani amekuwa kwa mwanadamu ni mwenye kumfanyia khiana, kumhadaa. Siku hiyo mtu analalamika, ndugu zangu katika imani, amekaa na watu waovu, amesuhubiana na watu wabaya, ameshauriana na watu wasiofaa kushauriana naye. Basi siku ya Kiyama akawa analalamika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo analalamika haina hata faida mtu kulalamika, kwa sababu kishafika huko, basi yule ambaye atapata heri itakuwa ni heri kwake, amhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye atapata shari basi asije akalaumu isipokuwa ila nafsi yake mwenyewe, kwa sababu ndiye ambaye ametumbukiza nafsi yake katika maovu, katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amejichagulia marafiki ambao hawafai kuchaguliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, inatakikana kila mmoja wetu angalie kwamba ni nani ambaye atakuwa pamoja naye, ni nani ambaye atamfanya kwamba ni rafiki, ni nani ambaye atakuwa ni mwenye kushauriana naye. Sio kila mtu ambaye labda ukiwa na jambo la kutaka ushauri basi ukamwendea. Hapana, yule mtu ambaye mwenyewe unajua kwamba nikienda kwa fulani basi anaweza akanipa wazo ambalo kidogo tunaweza tukachanganya mawazo yangu, basi nikapata kheri. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo inatakikana ndugu zangu, kila mmoja wetu awe na uzinduzi katika jambo kama hili, kwa sababu watu walio wengi wameingia katika mambo mbalimbali ya hasara, mambo mbalimbali ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na kwamba wameenda kinyume na utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna msemaji mmoja anasema kwamba ukimwona mtu anafanya jambo ima la kheri au la uovu, kwanza wewe usimuulize yeye, anasema kwamba uliza marafiki zake, kwamba marafiki zake ni akina nani. Kama anafanya mazuri, ukiuliza marafiki zake utakuta marafiki zake ni wazuri. Kama anafanya mabaya, ukiuliza marafiki zake utakuta kwamba marafiki zake ni watu ambao ni waovu, wasiofaa kusuhubiana naye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakikana kila mmoja wetu awe makini katika hili ili aweze kukaa katika mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kwenda kinyume. Lakini tukajisahau, basi kila mmoja wetu tukamchukua kwamba rafiki yetu, basi utakuta tumeingia katika hasara ambayo Siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kujuta majuto ambayo hayatakuwa na faida ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nadhani katika haya ambayo tumekumbushana niishie hapa. Yako mengi ambayo nitakiwa kusema, lakini kwa haya machache naomba tuzingatie na tuyafanyie kazi, na wale ambao hawakufika basi tuweze kuwafikishia ujumbe kwamba kila mmoja wetu anatakiwa aangalie kwamba ni mtu gani ambaye anatakiwa asuhubiane naye, hasa hasa vijana. Upande wa wazee, mashallah, wao nafsi zao zimeshakuwa kidogo zina nguvu fulani, lakini hasa vijana ndio wako wepesi sana katika kuingia katika mambo ambayo yanaenda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washauri wape ujumbe kama huu ili waweze kukaa katika mstari ambao Mwenyezi Mungu anautaka pamoja na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchagulie marafiki wao ni wazuri ili waweze kutuongoza katika njia ya kheri, na vile vile marafiki ambao ni wabaya basi Mwenyezi Mungu awabadilishe kwamba wawe marafiki ambao ni wazuri wa kuweza kutuongoza katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallah khair Ustadh Saidi Mtatuu. Utakuwa na swali yoyote? Sheikh. Njoo karibu. Acha tatizo. Auliza.
Pia nijiulize. Asalamu alaikum.
Aulize. Salaam tullah.
Swali langu bwana kuhusu dukhan, yani sigara. Sigara ni haramu au kukiwa na imamu avuta sigara tuweza tukaswali nyuma yake?
Mwachie Sheikh ajibu.
Swali hilo tu peke yake.
Mwachie Sheikh ajibu.
Sheikh anauliza kuhusu mambo ya sigara, naona tumemsikia. Ndugu zangu katika imani, nadhani mambo haya yamezungumzwa sana. Nakumbuka kwamba hapa hapa Sheikh Yasin amezungumzia swala hili, nadhani kama si ilikuwa ni maudhui maalum, lakini ilikuwa ni katika maswali. Nakumbuka mimi, sijui labda nyinyi mtakuwa mmesahau. Ndugu zangu, katika swala hili la tumbaku, wallahi ni mtihani ambao ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Watu walio wengi wanasema kwamba, ukimuuliza anasema kwamba ni makuruhu. Hii ni makuruhu bwana, sio haramu. Sasa hata kama iwe makuruhu, tuchukue hivyo wanavyosema wa makuruhu. Wao wanataka vitu ambavyo ni vya karaha. Karaha hiyo, kiangalia tumbaku yenyewe, mtu ambaye havuti, ule moshi akiupata tu, wallahi anapata shida sana. Mwingine anaweza akakohoa mpaka anatapika. Ni mtihani ambao ni mkubwa, ndugu zangu katika imani. Sasa kama ni kitu ambacho kinamletea madhara mwingine au kinamuudhi mtu mwingine, kwa nini wakitumie? Kwa nini waudhi Waislamu? Kwa nini waudhi wenzako katika jambo kama hilo? Tumbaku, ndugu zangu katika imani, wanachuoni wamekubaliana kwamba ni jambo ambalo ni haramu. Tumbaku mimi ninavyoifahamu kwamba ni kitu ambacho kinalevya, ni kitu ambacho kinalevya. Hiyo ni kweli kabisa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ugoro ni katika tumbaku, si ndio? Ni utengenezaji tu. Mimi nilishuhudia mtu hao wanayetafuna hao, amekaa muda mwingi, anapodai yeye kwamba akikaa muda mwingi hajatumia, akija kuchukua ule ugoro akaweka mdomoni, anameza yale maji yale. Wallahi nimemshuhudia, hakuchukua dakika 5 akaanguka chini kwa yale kumeza yale maji yake, amelewa. Tumbaku inalewesha, ndugu zangu tumbaku. Utasema kwamba mbona mtu akivuta sigara alewi? Utasema hivyo. Lakini angalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Anasema kwamba kinacholevya kingi chake Yaani kile kingi ukinywa ukilewa, basi na kichache chake ni haramu. Sijui umenielewa? Kwamba kingi chake ambacho kinalevya kichache chake ni haramu vile vile. Mtu mathalan, pombe si haramu ndugu zangu, akinywa mtu si analewa? Lakini je, ukichukua labda kizibo tu cha chupa kile kidogo, kile chupa ile ukachukua ukaweka ile pombe pale ukanywa, utalewa? Utalewa? Hakuna ulewi. Je, kwa sababu hujalewa tuseme ni halali? Kinacholevya kingi chake na kichache chake ni haramu. Tumbaku inalevya ndugu zangu katika imani. Mimi nakumbuka kuna watu wanatega ndege wale kanga nadhani tunafahamu wale wa porini. Watu wanachukua tumbaku wanachanganya na maji. Kanga utakuta labda maporini kule maji hakuna, anachukua yale matumbaku yale anachanganya na maji. Changanya na maji kabisa, alafu anaenda kuweka sehemu ambayo kanga wanazungukia. Akiwawekea kanga wale kwa sababu hawajanywa maji, wakija wanakunywa yale maji. Wakishamaliza kunywa yale maji, kanga anakuwa anazunguka tu pale, anaenda anakamata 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 anachukua anaondoka. Tumbaku inalevya ndugu zangu, ni haramu, haifai. Alafu kusema kwamba je, imamu labda kama anavuta tumuondoe au namna gani? Ni kumnasihi kwamba hili halifai, na si kwamba labda kwa sababu labda anafanya hivyo basi mtu akatumia nguvu labda kumtoa. Najua katika kuondoa munkar naye vile vile kuna somo lake maalum ndugu zangu katika imani. Uislamu umeweka utaratibu wa kila jambo. Maana unaweza ukasema kwamba jambo hili ovu ngoja niliondoe kwa nguvu, ukaleta madhara mengine makubwa zaidi kuliko lile ambalo ulikuwa unaliondoa. Mtu alikuwa anafanya dhambi ambayo sio ya kumweka motoni milele na milele, Mwenyezi Mungu anaweza akamsamehe. Lakini wewe ukafika ukafanya jambo mpaka ikafikia watu wakauana au watu wakafarakana kabisa, ikawa ni watu mbali mbali. Tumia njia ambayo ni sahihi kama unajua, kama hujui. Ndio maana katika kuondoa munkar naambiwa kwamba katika kuondoa jambo ovu unatakiwa mtu awe na elimu katika kuondoa jambo ovu. Kama huna elimu nayo, kwa usalama wako afadhali ufunge mdomo wako unyamaze kimya. Mwenyezi Mungu hawezi akaenda kukuuliza kwamba kwa nini fulani alikuwa anafanya uovu huu. Kama huna uwezo wa kuondoa jambo hilo, afadhali unyamaze kimya, waachie wale ambao wana uwezo huo. Anajua kwamba nitaliondoa namna gani ili liweze kuondoka katika hali ambayo ni ya usalama. Kwa hiyo watu watumie njia ambazo ni nzuri katika kumnasihi, na kama kuna watu ambao wako juu wanaweza wakamuondoa bila madhara, basi wafanye hivyo, basi itakuwa hakuna tatizo. Lakini kusema kwamba labda mtu kutumia njia ambazo si sahihi inakuwa si vizuri katika Uislamu. Kwa hiyo Allahu a'lam.
Jazakallah khair.